Anaweza ukaanza na mpaka tufike pale kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi napenda kukaribisha katika asubuhi hii katika maombi haya ya Morning Glory au masifu ya asubuhi. Basi tunapokuwa tunaendelea, naomba kwanza tufunike macho tupate kumshukuru Mungu wetu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti, ninakushukuru Mungu wetu na Baba yetu kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa sababu ya upendo wako mwingi kwetu. Wala hapana Mungu mwingine kama wewe. Lakini peke yako ni Mungu wetu, peke yako ni Bwana, peke yako ni Mfalme. Tunakushukuru Mungu wetu tunapojifunza na kutafakari neno lako katikati ya masifu ya asubuhi ya leo. Mungu, endelea kutufundisha, endelea kutuelekeza. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu na kiongozi, utufundishe, utuelekeze. Fungua fahamu zetu na akili zetu, fungua mioyo yetu ipokee neno lako kwa shukrani, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kukushirikisha katika tafakari ya asubuhi ya leo, ukiongozwa na kichwa cha somo kinachosema bado lipo tumaini ndani ya Yesu. Bado lipo tumaini ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapofika mahali watu wanapita katika maisha na wanapita katika aina tofauti tofauti ya mapito, watu wanapita katika njia tofauti tofauti, na wengine yamkini imefika hatua njia zao wameona kama wako peke yao, wameona kama Mungu amewaacha, wanaona kama tena hawana namna ya kupata kuendelea. Ni kwa sababu shetani amekamata akili za watu, shetani amekamata njia za watu, shetani amekamata fikra za watu, ili watu wasitembee katika mpango, wasitembee katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya asubuhi ya leo ninapokuja mbele zako, ninakwambia kwamba bado lipo tumaini ndani ya Yesu. Wewe ambaye unamwamini Bwana Yesu kama ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yako, tambua kwamba bado lipo tumaini ndani ya Yesu. Inawezekana kuna watu wanakukatisha tamaa, lakini amini kwamba bado lipo tumaini ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika kitabu kile cha Malaki sura ya 4, Malaki sura ya 4 na mstari ule wa kwanza hadi mstari ule wa 3, neno la Mungu nasema, kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Mstari wa 3, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia, ni sauti ya Mungu ambayo inazidi kupita katika kinywa cha mtumishi wa Mungu Malaki, na tunazidi kuonywa sisi. Anazidi kututaarifu kwamba anasema, angalieni siku inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatutahadharisha kwamba kwa habari ya siku ile, kwa habari ya hukumu ile, kwa habari ya wakati ambao kulikwisha kutabiriwa kwamba kutakuwepo na kila mtu mwenye mwili lazima atapata. Anasema kila goti lazima litapigwa mbele ya kiti cha Mungu, mbele ya kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila goti lazima litapigwa katika mahakama ya mbinguni. Anasema kila goti litapigwa, anasema kila ulimi utakiri, kila ulimi utakiri.
Kwa hiyo kila mmoja atatoa habari zake mwenyewe. Sasa katika maisha ambayo tunapita, inawezekana kuna namna ambavyo unaona kama vile Mungu hayupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wamekana imani, kuna watu ambao wanatembea katika njia zao wenyewe, kuna watu wana kiburi, kuna watu wana viburi, kuna watu hawataki kusikia neno, kuna watu hawataki kuambiwa kwa habari za Mungu, kuna watu hawataki kuonywa, kuna watu hawataki kusikia kila unaelekezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ole, anasema ole na watu ambao wanafanya vitu ambavyo ni viovu, lakini bado wako ndani, wanasema Bwana Yesu asifiwe. Anasema ole. Kwa hiyo asubuhi ya leo niombe kabisa kwamba kama ni wewe, hebu jichunguze, ni maeneo gani unaona umepungukiwa. Mungu Roho Mtakatifu apate kukusemesha. Mungu Roho Mtakatifu apate kukuongoza. Mungu Roho Mtakatifu apate kusema na wewe, apate kuzungumza na wewe. Ni mahali gani unaona kwamba umeonyesha namna ya ulegevu? Hapa anataja kwa habari ya wenye kiburi, lakini wapo wasengenyaji, lakini wapo watu ambao wao ni wachochezi, wapo watu ambao wamejaa fitina, wapo watu ambao ndani yao hawana fadhila, wapo watu ambao ndani yao wamekwisha kuikana imani, japo wapo ndani ya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ole. Ole hii ni lazima mimi na wewe tupate kujichunguza katikati ya njia zetu, wapi tunapita, tunafanya kitu gani, tunajiandaaje kwa habari ya hii siku ambayo inatajwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anazungumza, anasema kwamba watakuwa makapi, watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi. Watakuwa makapi. Kwa hiyo kumbe dhambi inapelekea mtu afanyike kuwa makapi. Matokeo ya dhambi yanamfanya mtu awe makapi katika ule moto ambao anauzungumza kwamba utawateketeza. Kwa nini wateketeze? Kwa sababu walitembea katika uvuli wa dhambi. Kwa hiyo dhambi inaleta kifo, dhambi inaleta uangamivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikusihi kwamba hebu achana na hicho ambacho unaona kabisa kwamba hakiko sawa sawa. Unaonywa, umekwisha kuonywa mara nyingi, umekwisha kuonywa mara nyingi sana, lakini bado moyo wako hautaki kuachilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu achilia ili Mungu apate kukurehemu. Mstari wa pili anasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana. Haleluya.
Amen.
Anasema kwa wewe ambaye umekwisha kumwamini, umekwisha kumkiri Bwana kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anasema kwamba lakini kwenu ninyi jua la haki litawazukia, jua la haki litawazukia. Anaposema jua la haki, jua maana yake ni nuru, maana yake ni mwangaza, maana yake kuna usalama, maana yake kuna uzima, maana yake kuna namna ya kukufanikisha, maana yake kama ni nuru itakuwezesha wewe kupata kuangaza. Anasema jua la haki litawazukia. Na kama tunazungumza kwa habari ya nuru, tunapozungumza nuru tunamzungumzia Yesu mwenyewe. Anasema jua la haki litawazukia. Bwana Yesu atawazukia, Bwana Yesu atawashika mkono, Bwana Yesu atawasaidia, Bwana Yesu atawaongoza. Kwa hiyo kila mahali ambapo inawezekana kwa sasa unasema vibaya, unawekewa na vikao, unawekewa na mijadala mingi, kuna namna unasema vibaya, kuna namna unazungumza. Sikiliza nikwambie, anasema jua la haki litawazukia, jua la haki litawazukia, jua la haki litakuzukia. Usichoke, usikate tamaa, endelea kumtazama Bwana Yesu, endelea kumtazama Bwana Yesu. Yesu bado anakupenda, Yesu bado anakupenda. Anasema kwamba atakufunika kwa mbawa zake, anasema kwamba atakulinda. Haijalishi ni mapito mangapi unapita, haijalishi watu wamekusema mabaya kiasi gani. Sikiliza nikwambie, mchana wako unakuja. Unaweza ukaona.
Lakini mchana bado upo, mchana wako unakuja, asubuhi yako inakaribia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema jua la haki litawazukia. Usichoke, usikate tamaa, endelea kumtegemea Bwana Yesu, endelea kumwamini, endelea kufunga na kuomba, endelea kusoma neno, endelea kuonya. Ewe mwalimu, endelea kufundisha. Ewe mwinjilisti, endelea kukiri injili ya Bwana kwa usahihi. Ewe mchungaji, endelea kuchunga kundi la Bwana, wala usiogope, endelea kusonga mbele. Nabii na mitume, Mungu aliyewaita kwa jina lake, endelea kufanya kazi ya Bwana, utalipwa kwa majira na wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali popote ulipo, funika macho yako nipate kuomba nao asubuhi ya leo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Bwana. Oh, bado lipo tumaini ndani yako Yesu, bado lipo tumaini ndani yako Mungu, bado lipo tumaini. Tunakiri kwamba bado liko tumaini, tunakiri kwamba bado liko tumaini, liko tumaini Bwana, lipo tumaini Bwana. Tuna uhakika na hicho kitu, bado lipo tumaini. Endelea kututia nguvu, endelea kutujaza uweza, endelea kutujaza mamlaka, endelea kututia nguvu Bwana, endelea kutuwezesha. Tazama baba huyo aliyechoka juu ya huduma aliyonayo, amesema vibaya mama huyo, kijana huyo amesema vibaya, anaonekana kuchoka, ameonekana kukinai. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nuru ikamwangazie, nuru ikamzukie. Tia nguvu mama huyo, tia nguvu Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kutujaza uweza wako, endelea kututia nguvu Bwana, tupe mwisho mwema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na siku ya leo iwe ni siku yenye kibali, yenye kibali kwako, kwa jina la Yesu. Unayenifuatilia kwa njia ya YouTube, unayenifuatilia kwa mitandao ya kijamii, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, nuru ikuzukie, nuru ikuzukie, tumaini la mwito mkuu lizidi kukuzukia kwa jina la Yesu. Nani kwa damu ya Yesu nimekuomba hivi Bwana, nimekushukuru. Hebu sema amen.
Amen.
Ongeza makofi ya shangwe kwa Bwana Yesu.